Baada ya kuwatoa wafanyakazi hewa 20,000, tumeajiri wafanyakazi wapya 82,173. Kwenye afya tumeajiri zaidi ya 14,000 na hivi karibuni tulitangaza nafasi za madaktari 1,000. Kwenye elimu tuliajiri zaidi ya 17,000 na juzi tumetangaza nafasi 13,000 na maeneo mengine. Tunataka tuwe na wafanyakazi watakaotoa huduma kwa Watanzania, na ndiyo maana tumezungumza kwa ujasiri mkubwa kabisa kwamba katika kipindi kile cha miaka 5 nchi yetu ilikuwa inaitwa nchi maskini. Sasa tumeingia kwenye hatua nyingine ya kuitwa nchi ya uchumi wa kati. Tumepanga katika kipindi cha miaka 5 mingine tuyaboreshe zaidi masilahi ya wafanyakazi wa Tanzania. Dodoma oye! Dodoma oye! Lakini pia katika masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi, tumewaeleza wananchi kwamba serikali imejitahidi kufanya mambo mbalimbali katika kipindi cha miaka 5. Tumefuta tozo 168 zilizokuwa kero kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wafanyabiashara. Katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo tumefuta kero 114. Na katika biashara, wafanyabiashara nao walikuwa na kero zao, tumefuta kero 54. Na tumeanzisha hii swala la blueprint ili kusudi pawe na mwelekeo mzuri zaidi wa kufanya biashara. Tunataka Tanzania iwe na mabilionea. Tunataka mabilionea kama wakina Raiza watokee wengi, hata wakina Matonya hapa Dodoma. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tanzania yenye mwelekeo mpya, Tanzania inayowajumuisha wote wa Tanzania katika kufanikisha mambo yao. Hivyo wakulima hatujawaacha nyuma, wafugaji hatujawaacha nyuma katika madawa na tozo mbalimbali, wavuvi vile vile, lakini pia wafanyabiashara hatujawaacha nyuma. Tunataka wafanyabiashara wadogo na wakubwa wote wafaidike na rasilimali za nchi. Tunataka wafanye biashara kweli kweli. Na ndiyo maana ndugu zangu wazee wa Dodoma na ndugu wa Tanzania, tunaomba tena katika kipindi cha miaka 5 ili tukafanye mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika taifa hili. Ndugu zangu wazee wa Dodoma, nikiyaeleza yote ambayo tumeyaeleza katika kampeni ya sisi wote tulioshiriki katika kampeni katika siku 60 ni mengi mno. Ni mengi mno. Ni mengi sana. Hatuwezi tukayamaliza. Itoshe tu kuwaeleza wazee wangu na ndugu wa Tanzania, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuendelea kulisukuma taifa hili katika uchumi mzuri zaidi. Tumejipanga vizuri katika kuwapeleka Watanzania katika uchumi wa kisasa zaidi. Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambapo katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi. Tanzania tumo. Yamefanikiwa haya kwa sababu ya umoja wetu. Yamefanikiwa haya kwa sababu ya amani. Pakikosa amani, hata hapa tusingeweza kukaa.
Pakikosa amani, hata msikitini au kanisani huwezi ukaenda. Pakikosa amani, hata viwanda hivi haviwezi vikajengwa. Pakikosa amani, barabara na mabarabara na madaraja na nini, hata maflyover yatakuwa ni useless. Mnaona tu ndugu zangu, pale tulipoambiwa tujifungie ndani kwa sababu ya ugonjwa wa corona, kila mmoja alikosa amani. Unaambiwa hata na mifugo yako usiende kuichunga, kaa ndani. Ukiwa na shamba lako usiende kwenye majaruba, kaa ndani. Ukiwa na bodaboda yako usiende kuiendesha, kaa ndani. Ukiwa na basi lako usiliendeshe, kaa ndani. Ukiwa na kioski chako au duka lako usilifungue, kaa ndani. Yalikuwa ni mateso. Watoto hawaendi shuleni, hata hospitalini ukienda ukipiga chafya tu daktari anakukimbia. Hata ndoa baadaye zingeharibika. Wewe umetoka wapi leo? Mbona unapiga chafya hivi? Kalale chumba kingine, hapo kuna ndoa. Lakini tulisimama pamoja. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, nawashukuru sana wana Dodoma, nawashukuru sana wa Tanzania. Tulisimama pamoja. Tuliposimama pamoja, Mungu alitusikia na Mungu akasikia masala zetu na maombi yetu. Tumeshinda korona kwa nguvu zote. Mungu wetu ni mwema siku zote. Tulipata ushauri wa kila aina, lakini tulisimama na Mungu. Na ndiyo maana ninawaomba tena, katika kuilinda amani ya Watanzania, katika kulinda umoja wetu wa Watanzania, katika kulinda usalama wa Watanzania, tunaomba tena mtupe miaka 5 tukasimame na Mungu wetu huyo kumuomba katika kuiendeleza taifa letu la Tanzania. Na ndiyo maana nimekuwa nikiwaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, uchaguzi huu kamwe tusikubali ukawe chanzo cha kuvunja amani ya Watanzania. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Uchaguzi utakuja, utapita, utakuja uchaguzi mwingine utakwisha, ndiyo maisha. Lakini taifa la Tanzania ni lazima lisimame kama taifa la Tanzania. Amani ya Watanzania lazima tuilinde kwa nguvu zote. Na ndiyo maana ninawaomba sana, kesho tarehe 28 kachagueni wagombea wanaohubiri amani ambao ni Chama cha Mapinduzi. Kesho tarehe 28, kama alivyoeleza Mzee Malecela, msije mkasema wameshashinda, CCM ina watu wengi mno. Kila mmoja wetu akapige kura. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana CCM wote, wana Chadema wote, wana ACT wote, wana CUF wote, wana Tadea wote, UDP, TLP, vyama vyote, kesho wakanipe kura John Pombe Joseph Magufuli.
CCM oye! Tanzania oye! Na kwa Zanzibar tunataka Watanzania wote wa vyama vyote wakamchague Dr. Hussein Mwinyi. Kwa wabunge na wawakilishi wakachaguliwe wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hapa Dodoma mnawafahamu wagombea ubunge katika maeneo mbalimbali, naomba msimame wawatambue. Wako wengine wameshapita bila kupingwa, lakini wale wanaopingwa pingwa kama mimi wakiongozwa na Anthony Mavunde, mkawape kura za kutosha. Mwaka huu tunataka wale wanaopinga maendeleo wakaisome namba. Mwaka huu wakaisome namba. Kwa upande wa madiwani, kila mmoja wetu na wa vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama, wakachague madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili wakasimamie ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa kweli, ndugu zangu wazee. Yale tuliyoyafanya miaka 5 iliyopita ni cha mtoto. Miaka 5 inayokuja itakuwa ni hatari. Nataka taifa hili tusimame pamoja. Taifa hili ni la Watanzania. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya dini. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya makabila. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya maeneo. Mumesikia wapo waliozungumza kwamba wakipewa madaraka madini yetu watayaweka rahani. Sisi tumekusanya madini kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 528. Wanataka madini haya yakakabidhiwe mtu, yawekwe rahani. Wakimaliza madini, si watawaweka hata Wagogo rahani? Wagogo watani zangu oye! Wagogo safi! Ninayasema haya ndugu zangu, wazee wangu, taifa hili tangu tupate uhuru mwaka 61, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala katika miaka yake hiyo 20 na kitu kwa amani na utulivu mkubwa. Akaja Mzee Mwinyi, ameongoza taifa hili kwa amani, upendo na usalama katika kipindi cha miaka yake 10. Akaja Mzee Mkapa. Mimi nimeweza kufanya kazi na Mkapa kwa miaka yote 10 nikiwa waziri. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amefanya kazi yake yote kwa kulinda misingi hiyo ya baba wa taifa kwa amani, upendo na utaifa bila ubaguzi. Amekuja Mzee Kikwete, nami pia nimetumika katika baraza la Mzee Kikwete kwa miaka yote 10. Ameiendesha nchi hii kwa miaka 10 kwa upendo, amani na upendo mkubwa. Mimi nimeendesha nchi hii kwa miaka 5 tu.
Mnasema kuna miaka 5 mingine tena? Miaka 5 mingine mtanipa ndugu zangu? Hebu tukunje ngumi hivi, alafu tusukume mara 5. Tunaanza 1, 2, 3, 4, 5. Hebu turudie tena mara moja. 1, 2, 3, 4, 5. Na ngumi za wazee zina nguvu kubwa. Haya, 5 kwa waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kwa rais wa Zanzibar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kwa wawakilishi. 1, 2, 3, 4, 5. Tunamalizia kwa madiwani wote. 1, 2, 3, 4, 5. Ninawashukuru sana wazee wangu, ninawashukuru sana Watanzania, na natangaza rasmi kesho itakuwa siku ya mapumziko Tanzania nzima, ili Watanzania kesho wakashiriki katika upigaji wa kura. Ninawaomba Watanzania, kesho ni siku ya kupiga kura. Kamwe tusikubali kuchonganishwa na mtu yoyote, iwe kwa maneno, iwe kwenye mitandao, iwe kwenye njia nyingine yoyote. Kesho tupige kura, tukishamaliza turudi nyumbani. Tuiachie tume ya uchaguzi sifanye kazi zake. Amani ni muhimu mno katika taifa letu. Amani ikatawale Tanzania. Na tunawaombe viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kuiombea amani kesho wakati wa kupiga kura na baada, lakini na katika maisha yote, amani ikatawale Tanzania. Mungu ibariki siku ya kesho tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Mungu abariki wazee wetu wa Dodoma. Mungu abariki wapiga kura wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asanteni sana wazee wangu kwa heshima hii kubwa. Leo ninabaki na deni kubwa la Dodoma, na kweli nataka niseme, nasema kwa dhati kutoka moyoni, sikufanya makosa kuhamishia makao makuu hapa Dodoma, wala sijutii katika maisha yangu na wala sitajutia kwa kuamua na mimi kuwa sehemu ya wakazi wa hapa Dodoma. Nimekaa mwaka mmoja tu, naomba mnirudishe miaka 5 mingine niendelee kukaa Dodoma. Dodoma oye! Dodoma oye! Mihanyenye, mihanyenye. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na duniani kote. Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na duniani kote. Uchumi wa nchi umeimarika, miundombinu ya barabara, usafiri wa anga na wa majini, Tanzania ya viwanda.
Mimi nimemsikia, nimemuelewa. Kama unaungana mkono na mimi, Tanzania nzima punga mkono namna ina bendera. Magufuli oye! Naomba sasa bila kupoteza muda na kwa heshima kubwa na kwa ruhusa ya ndugu yetu Magufuli, mgombea wa CCM nafasi ya urais, nimkaribishe mjumbe wa kamati kuu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa neno dogo la shukrani kwa niaba ya Wanadodoma wote. Karibu sana kiongozi.
CCM oye! Magufuli safi! Hebu naomba mikono juu, halafu nikisema Magufuli mnasema mitano tena, sawa eh? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Magufuli! Wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, madiwani wa CCM. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa chama na mgombea wetu, kwa niaba ya Wanadodoma wote nimesimama hapa kusema neno moja dogo tu la shukrani, na kwa niaba ya Watanzania wote wanaofuatilia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa sababu umetuheshimisha sisi Wanadodoma. Zamani tulikuwa tukienda mikoani tunaambiwa kina Matonya, tunaitwa ombaomba. Lakini toka ulipotuheshimisha ukaleta makao makuu ya nchi hapa, siku hizi tunaitwa watoto wa makao makuu. Kwa hakika uliyoyasema hapa ni mazito kwa Dodoma na kwa nchi yetu yote kwa ujumla wake. Nijiunge nawe, nijiunge na chama chetu kuwaomba Watanzania wote tuungane katika kumpigia kura nyingi sana rais wetu, wabunge wetu na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nimalizie kwa kuwaomba Watanzania tuwe watu wa amani siku ya kesho, na tuiweke siku hiyo ya kesho mikononi mwa Mwenyezi Mungu na siku zinazofuata, kusudi zoezi hili muhimu liweze kupita kwa amani kubwa. Kwa niaba yenu naomba niishie hapa. CCM oye!
Oye.
Magufuli safi! Asanteni sana, asante mwenyekiti, asante.
Asante, naomba sote tusimame tot tuongoze tunapomsindikiza mgombea wa CCM, na shughuli yetu imefikia hapa. Karibu sana na Mungu atubariki.
Twende, twende, twende. Haya, vibendera juu. Wananchi, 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 wananchi.
Hey! Hey!
Sote tuna imani na kiongozi wetu jamaa.
JPM!
Sote tuna imani na rais wetu jamaa.
JPM!
Tunampenda, tunampenda, tunampenda.
JPM!
Tunampenda, tunampenda, tunampenda.
JPM!
Ai, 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 ai.
Tanzania, Tanzania inogile mama, John Pombe, chapa kazi tuko pamoja nawe.
Rais wetu, rais wetu, Magufuli, Magufuli.
Hey! Hey!
Sote tuna imani.
Thank you.
Asante sana, asante sana. Wakati tunatoka kwa utaratibu, matangazo ya mwisho mwisho. Kesho unapokwenda kupiga kura usivae nguo ya Chama cha Mapinduzi. Kesho unapokwenda kupiga kura usivae nguo ya Chama cha Mapinduzi, na Mungu awabariki. Tot, tuendelee na burudani.
Hey. Wapo waliokubeza,
Jitihada zako,
wapo waliokubeza mheshimiwa,
jitihada zako,
leo wanajichimbia nyumbani.
Wako hoi.
Watafuta